Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la pili la kipindi cha Kwaresma mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 37 aya ya 3 hadi ya 4, 12 hadi 13 na 17 hadi 28, na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 21 aya ya 33 hadi 43 na 45 hadi 46. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wakuu wa makuhani na wazee wa watu, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakawakamata watumwa wale, huyu wakampiga, na huyu wakamua, na huyu wakampiga mawe. Akatumwa tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatendea vile vile. Mwishowe akamtuma mwanaye kwao akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumue tuutwae urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu, atawatendaje wale wakulima? Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda wakati wake. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo waliposikia mifano yake, walitambua ya kuwa anawanenea wao. Nao walipotafuta kumkamata, waliogopa makutano, kwa maana wao walimuona kuwa ni nabii. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Basi ndugu zangu, kutoka katika Injili tuliyotoka kuisikia pamoja na somo la kwanza, tunaongozwa na ujumbe unaosema wivu adui wa maendeleo. Wivu ni hali ya kuwa na hisia mbaya, chuki au hasira kutokana na mafanikio aliyoyapata mtu mwingine au anayoendelea kuyapata kutokana na juhudi ama bahati aliyonayo. Wivu waweza tambulika pia kama husuda ama kijicho. Katika somo la kitabu cha Mwanzo pamoja na Injili, tunaona jinsi wivu unavyojitokeza pamoja na madhara yake ambayo kwa ujumla si mazuri hata kidogo. Wivu huu huweza kumpelekea mtu kutenda dhambi juu ya dhambi, huenda kwa kujua ama kwa kutokujua, na mwisho wake kuambulia madhara mabaya yatokanayo na dhambi aliyoifanya. Ndugu zake Yusufu wanakuwa na wivu mkubwa ambao unawasukuma kiasi cha kutaka kumuua ndugu yao wa damu kwa sababu tu anapendwa sana na baba yao kuliko wao. Wivu unawapelekea kutaka kujiingiza katika dhambi ya mauaji. Katika somo la Injili tunapewa mfano wa vibarua wauaji.
Ni watu walioaminiwa na kupangishwa shamba na bwana wao, lakini uaminifu wao ulikuja kugeuka na kuwa uuaji kutokana na wivu juu ya faida atakayoipata bwana wao kutoka katika shamba lile, lakini pia wivu juu ya mtoto wa bwana wao kuja kuwa mrithi wa shamba lile la mizabibu. Ndugu zangu, katika maisha yetu ya kila siku, wivu umekuwa kama ni sehemu ya maisha yetu, huku wengine wakienda mbali zaidi na kuufanya wivu huu kuwa kama kichocheo cha wao kujituma katika kazi zao. Wivu ni adui wa maendeleo. Wivu ni adui wa haki. Wivu ni kichocheo cha rushwa, na pia wivu huu huu ni kizingiti kikubwa kinachotukinga na kutuzuia sisi kupata moja kwa moja baraka, neema na rehema za Mwenyezi Mungu. Basi katika kalenda ya kanisa, Mama Kanisa anatuwekea kipindi hiki cha Kwaresma, kipindi cha kufunga, kujinyima na kumrudia Mungu wetu kwa maungamo na toba ya kweli. Tutumie kipindi hiki ili kumwomba Mungu atusaidie tuweze kuvua wivu, husuda, majigambo, tamaa na mambo yote mabaya yanayotutenga na uso wa Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuomba neema ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu ili viendelee kutuongoza katika maisha yetu ya kila siku na kutufanya tuwe taifa na jamii bora ya Kikristo inayozaa matunda yaliyo mema na ya kumpendeza Mungu na wanadamu pia. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Charles Michael Kaseka wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea